Kwa majina najulikana kama Ana Elias Manyiizu, mwanachama wa CCM kutoka UWT wa Butimba kwenda kata. Jambo la kwanza, napenda kumpongeza mama yetu, rais wetu Samia Suluhu kwa siku yake ya leo ya kuzaliwa. Nampongeza sana. Pili, napenda kuongelea swala hili la upandaji wa miti kwa siku ya leo ni kwa ajili ya kutimiza miaka yetu, miaka 46 ya CCM. Wananchi ninawaomba tujumuike kwa pamoja kushirikiana kuitunza hii miti, kuiboresha iwe vizuri ili ionekane kazi yetu ya kutimiza miaka 46 ya CCM. Ninampongeza Mama Samia na kumtia moyo aendelee kuwa na bidii. Kwenye uongozi kuna changamoto nyingi, lakini avumilie nazo, maana haya mapito huwa yapo. Kwa hiyo nampongeza mama yangu, kiongozi wangu, aongeze bidii kwa kazi ya kujenga taifa.
Kwa majina naitwa Ibrahim Damian Ntirora, ni katibu mwenezi wa tawi la Nyakurunduma. Kwa ufupi tumejumuika hapa katika zoezi letu la upandaji wa miti, siku ambayo ni siku ya kuadhimisha kwa ndugu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hivyo katika kilele chake cha kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa, tumejumuika hapa katika kupanda miti katika hospitali yetu hii ya wilaya ya Nyamagana. Ni swala ambalo ni zuri sana kwa sababu tunazidi kuimarisha uoto wetu wa asili kama tunavyohimizwa na viongozi wetu wa juu kwamba kitu ambacho tunakifanya hapa ni kuifanya Tanzania iwe ya kijani. Lakini sio Tanzania tu, Nyamagana iwe ya kijani, lakini watu wote wanajua umuhimu wa miti, kwamba misitu ina umuhimu gani katika taifa letu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kuigwa sana na kitu ambacho tunawapongeza viongozi wetu wa juu kwa hili swala ambalo wametuleta. Nawashukuru sana kwa sababu tunapata kitu ya kujifunza kwa sisi viongozi ambao ni huku chini, na sisi tunapata hamasa kwa namna moja au nyingine. Asanteni sana.
Asante, mimi naitwa Sarustia John Msimangila, ni mwana CCM, vile vile cheo changu ni mjumbe mkutano mkuu wilaya Nyamagana, alafu niko kamati ya utekelezaji UWT kata Butimba. Zoezi hili kwa kweli nalizungumzia kwa upana wake, liko vizuri ukizingatia katika kumwenzi mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba tunahitaji nchi yetu iwe nchi ya kijani. Sana sana hili zoezi limekuja katika wilaya yetu ya Nyamagana, ambayo sasa tunahamasishana kwamba tuweze kupanda miti, na miti ndo chanzo kikubwa ambacho kinaweza kuiletea jamii mafanikio makubwa, ikiwemo katika hali ya ustawi wa hali ya hewa kama mvua. Ina maana patakapokuwa nchi ya kijani au Tanzania ya kijani, hali ya hewa itakuwa nzuri hata katika masuala mazima ya mvua. Kwa hiyo hili zoezi kwa kweli tunalienzi na tumefurahi sana katika wilaya yetu ya Nyamagana kufanya zoezi hili la upandaji wa miti.